Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea pale tulipoacha jana katika surati Sajda, tukazungumzia mpaka dakika ya mwisho kuhusu aya 4, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa ala al-arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi na vilivyokuwemo baina ya mbingu na ardhi katika siku sita, ikisha akatawala kwenye kiti cha enzi katika arshi yake. Ma lakum min dunihi min wali, nyinyi hamna mlinzi ghairi ya Allah, wala shafii, wala hamna mwombezi isipokuwa yeye Allah. Afala tatadhakkarun, basi mkae mkatadhakkar, mkakumbuka, mkayaona hayo ukweli ulivyo. Naam. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Tumesema aya tumeelezea kwa kirefu, huenda ikawa wallahu a'lam ya kuelezea hata tukapata maelezo ya kupata spidi ya mwangaza 300,000 kilomita kwa saa, kwa sekunde, na ndio spidi ya malaika, wallahu alam. Lakini kama Ibn Abbas alivyosema, haulu kathir tafasir, tafsiri nyingi kuhusu aya hii, anasema Ibn Abbas, ayamun samaha Allah subhanahu, hizi siku Mwenyezi Mungu amezitaja mwenyewe, kana miqdaru alfa sanati ma ta'udun wama adri ma hiya. Kauli Ibn Abbas kasema wama adri ma hiya, sijui hizo siku zenyewe zipi. Kwa hiyo mwisho mtu anaweza kueleza atakavyoweza kueleza kama Mwenyezi Mungu alivyompa fahamu ya kufahamu maana aya, alafu kisha aseme wallahu a'lam. Lakini Ibn Abbas amekata cut short moja kwa moja sita ayam, na kila siku kana miqdaru inda rabbika alfa sanati mimma ta'udun, kwa muda wako miaka 1000. Anasema Ibn Abbas, ayamun samaha Allah subhanahu, hizi siku amezitaja mwenyewe, amezitaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fama adri ma hiya, mimi sijui hizo siku zenyewe ni zipi, bado mimi simo sijui. Lakini hikma ya Mwenyezi Mungu ya kutuumbia na akili ni kwamba tutizame yale yanayosema Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa ufahamu wetu, tuelezee. Baada ya kusha kujitahidi mtu kutafiti na kutafuta akaeleza, halafu baadaye aseme wallahu a'lam. Yani ikiwa mimi sahihi, basi hii tawfiqu min Allah, ameniwafikisha jambo hili. Ikiwa mimi nimekosa, nimejaribu, ukweli uko kwa Mwenyezi Mungu haujabadilika, ukweli ndio vile vile kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Binadamu mimi mpungufu, subhanallah. Kwa hivyo anaposema yudabbiru al-amra, anatekeleza Mwenyezi Mungu mambo yake. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard, yani yudabbiru al-amr, anadabir, anatekeleza mambo yake Mwenyezi Mungu min al-makhluq. Yudabbiru al-amra, Mwenyezi Mungu amri al-makhluqat, viumbe vyote, binadamu na wasiokuwa binadamu, wenye uhai na wasiokuwa na uhai, mambo yote, ikiwa mambo ya ardhi, mambo ya bahari, mambo ya hewa, mambo ya nini, mambo ya jua, mambo ya mwezi, mambo ya nini, mambo ya binadamu, mambo ya nyama, mambo ya miti, mambo vyenye uhai, visiokuwa na uhai, wote Mwenyezi Mungu anadabir amri, jambo la makhluqat, mambo ya makhluqat, minas samaa haithu al-arsh, palipokuwa kwa arshi yake na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min al-arsh wa haithu hunaka kitabu al-maqadir, maandishi ya makadiri ya kila kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu katika lauhi mahfudh. Min as-samaa, kutoka head office, kutoka station kuu huko, penye palipoandikwa na kuhifadhiwa, lauhin mahfudh, penye kuhifadhi kila kitu. Min as-samai, kutoka na arshi yake na amri yake na hifadhi na masto yake ya kila kitu chake, kila kitu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii min as-samai ina maana kubwa sana, sio samaa mbingu, hii mbingu yetu samaa dunia au mbingu saba au baada samawat, la, ma baada sab'a samawat, ma baada sidratil muntaha haythu malakuti llah, fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay. Penye nini? Mulki ya Mwenyezi Mungu uliokuwa mkubwa kabisa. Hii mulki ya duniani kule malakut. Ut katika lugha ya Kiarabu ni ile kubaligh katika maana, ile exaggerated meaning, maana iliyopindukia mipaka. Kwa hivyo malik, mulk inakuwa malakut. Ataghiya ni mtu mwovu, mtu dhalim. Ataghut wa juu kabisa, mpaka anafikia majini na mashetani wote katika stage ya taghut. Kwa hivyo ukiona kilma an rahma, rahman, an mubalagha katika sifa za rehma nzuri. Ut mubalagha katika nini? Jabbar, na kwa jabarut, inaingia sifa za mubalagha katika dhulma na kuonea, sawa na taghut. Kwa hivyo hapa haithu malakuti la, penye ufalme wa Mwenyezi Mungu huko, min as-samai ila al-ardi haithu tatimu al-haya, yudabbiru amra min as-samai ila al-ardh, kutoka headquarters huko kuja katika sehemu wanazoishi makhluqat la, viumbe vyake. Min as-samai al-makhluqat, ndani yake amri yenyewe ya nini? Amri zote zenye kuhusu makhluqat, kuanzia binadamu wenye uhai, wanyama, miti, vitu visiokuwa na uhai, kila kitu Mwenyezi Mungu anawapa amri malaika wake kuhusu mambo yote yanayohusikana na maisha haya ya duniani, ya dunia, maisha hayatul fania yenye kuondoka baadaye, mambo ya uhai, mambo ya mauti, mambo ya siha, mambo ya maradhi, mambo ya kupewa, mambo ya kuzuia, al-ataa wal man'. Qul illahumma malikal mulk, sema e Mola, wewe mfalme wa wafalme, tuti lmulka man tasha, unampa ufalme mtakaye, watanziu lmulka mimman tasha, na unamnyang'anya ufalme, unamvua, unamvuta, unauchukua kwa nguvu. Maanake mtu akikaa kwenye kiti cha ufalme hataki kuondoka mpaka ipatikane naziat kwa nguvu. Watanziu lmulka mimman tasha watuizu man tasha, unamtukuza mtakaye, watudhillu man tasha, na unamdhalilisha mtakaye. Na yote haya kwa rehma, hivyo kwa rehma. Naam, biyadika alkhair, mikononi mwako mna khair zote, innaka ala kulli shay'in qadir, wewe mweza kila kitu. Tuliju laila fi nahar, unaupenyeza usiku katika mchana, watuliju nahara fi lail, na unapenyeza mchana katika usiku. Watukhriju alhayya min almayit, unamtoa kilichoko hai kutokana na maiti. Watukhriju almayita min alhayy, unakitoa maiti kutokana na chenye uhai. Watarzuku man tasha, na unamruzuku mtakaye. Hayo yote katika tadbir al-amr, yudabbiru al-amr bighairi hisab, bila hisabu. Kwa hivyo mambo ya kutoa na kumzuia mtu, kumpa utajiri, kumpa ufakiri, mambo ya vita, mambo ya salama, mambo ya kumizi mtu na kumdhalilisha mtu, haya yote fallahu taala min fawqa arshihi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala katika arshi yake juu huko, yudabbiru amra alkhalaiq, anadabiri mambo ya nini? Ya viumbe vyake vyote alivyoviumba, na yeye ndio Rabbul Alamin, sio? Kulluha fi awalimiha almukhtalifa, zote kwa pamoja katika ulimwengu wa kila aina uliokhtilafiana, usiokuwa na uhai, wenye uhai, uliokuwa juu, uliokuwa chini, uliokuwa subhanallah, subhanak ya Rabb. Thumma yaruju ilayhi, tumesema hii thumma yaruju ilayhi, ikisha malaika baada ya kuisha kudabir amri wanapanda juu kupeleka ripoti, au sio? Kama anavyosema Sheikh Sharawi, wanakwenda kupeleka ripoti, na hivi Mwenyezi Mungu anatufundisha hivi viwe katika maisha yenu, mfanye nyinyi binadamu. Inatoka amri kutoka ofisi kuu, utekelezaji unafanywa.
Matokeo yanakuja tena kwenye ofisi kuu kwa ajili ya nini? Kutazama yale yametendeka kama alivyopewa amri kutoka juu wala la, kama ilivyotoka amri. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anafundisha namna gani. Kwa hivyo hili moja katika moja za tafsiri, moja katika tafsiri ya kwamba nini, thumma ya'ruju ilayhi, al-uruj maana kupanda juu, kupanda mpaka huko kwa Mwenyezi Mungu katika malakuti llah. Na malakuti llah mulki ya duniani na akhera yote kwa pamoja, yote huko ya duniani na yaliokuwa nje ya Sidratil Muntaha, baada ya mbingu saba, yote katika malakuti llah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anafundisha hivi kwamba thumma yaruju ilaihi, ikiwa kwa ajili ya amri hili jambo kulipeleka natija yake kwa Mwenyezi Mungu, au ikiwa kama tafsiri nyingine fi yawmin kana miqdaruhu, tushaelezea ukubwa wa siku kama miaka alfa sanatin mimma taudun, miaka 1000 mnahesabu. Wanasema kwamba hii thumma yaruju ilaihi, baadhi ya tafsiri tafsiri moja kwamba nini, utekelezaji na kurejesha ripoti, thumma yaruju ilaihi. Wengine tafsiri thumma taban baada ya muda mrefu yaruju ilaihi, itapotoweka ulimwengu huu, habari zote zitapelekwa huko kwa ajili ya hisabu, kuhesabiwa, ikiwa wanyama, ikiwa binadamu, kwa kila kitu, ripoti zinawekwa, vitabu vinawekwa, kila kitu. Kwa hivyo kuna waliokwenda katika tafsiri ya kusema kwamba nini, thumma yaruju ilaihi yawm alqiyama, baada ya kisha kutekeleza, malaika wanabakia wanatekeleza kile wanachokalifishwa katika ulimwengu. Wanaokaribisha kuondoa roho, wanaokaribisha kupuliza roho katika binadamu wanaposhika mimba mama mtu akafika mwezi wa 4 kama wanasema, alafu roho anapuliziwa. Wenye kufanya kila aina kazi wanakisha, thumma yaruju ilaihi, ikisha upande kwake haithu amma alkaunu alfana, baada ya kusha kumalizika ulimwengu wote kutoweka, baada ya kuvunjwa vunjwa na kuharibiwa haribiwa na kutetemeshwa ardhi na kutoweka kila kilichokuwa katika dunia hii. Yauma tubaddalu ardhu ghaira al-ardh, siku itakubadilishwa ardhi hii itaondoka, itabakia ghaira ardhi kwa ajili ya hisabu tena inda Allah. Wasamawati, na mbingu zitang'olewa zote, zitapukutika pukutika, nyota na kawakib na sayari na kila kitu, hakutabakia kitu. Yauma tubaddalu ardhu ghaira al-ardhi wassamawati, na mbingu zote, sio hii tu ya dunia, zote zitaondoka. Wote wabarazu lillah, watasimamishwa mbele ya Allah alwahid alqahar. Naam, mmoja ni peke yake na mwenye kulazimisha na kutekeleza kile anachokitaka mwenyewe. Kwa hivyo hapa ikiwa thumma yaruju ilayhi siku ya Kiyama, ikiwa kila anapotekeleza utekelezaji na kwenda, wallahu a'lam, jambo hili tunarejesha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inapatikana maana mbili, thumma yaruju ilayhi. Maana ya kwanza kwamba baada ya kutekeleza ile al-amri waliopewa malaika, kila mmoja na kazi aliyopewa, alafu kisha anarejesha habari, au ikiwa baada ya utekelezaji, baada ya kuondoka dunia, malaika nao pia wanapanda juu kwa ajili ya hisabu. Hivi na hivi itakavyokuwa ni jawabu sahihi au zote pamoja ni sawa, Allahu a'lam. Tutatazama mufassirini wamesema nini katika vitabu vyao, na tukasema dhalika alimul ghaibi washahada aziz arrahim. Moja katika hikma kubwa Mwenyezi Mungu, hii alimu shahada yenye kushuhudiwa na kuonekana, binadamu ukapewa fursa achunguze atakavyo, halafu asikie amri za Mwenyezi Mungu namna gani, kaumba mbingu, kaumba ardhi, kaumba nini, kaumba nini, au sio? Kafanya hiki, katekeleza hiki, haya yote haya Mwenyezi Mungu alimul ghaib. Ikiwa shahada umeona utukufu wake ukasema kweli aliyeumba huyo, mashallah, anastahiki kuwa Mungu na kuabudiwa. Taibu, hiyo shahada ulioambiwa, basi ukisikia ya ghaibi mingine uyakubali, kwa sababu shahada huna point yoyote ya kusema kwamba hii mbona imeharibika, hii mbona imekuwa hivi, mbona leo jua halijatoka asubuhi kama desturi, imetoka nusu saa nzima kabla au baada, mbona kila kitu kwa time yake. Na mwaka mzima ukija ukirejea siku kama ile tena, mwaka jana ilikuwa kuchomoza kwa jua saa kadha na dakika kadha na sekunde kadha, au sivyo bwana?
Kila kitu bwana, kula shay'in indahu bimiqdar, kila kitu kwa Mwenyezi Mungu kwa kukadiriwa. Subhanallah, kila kitu. Wasamaa rafaaha wa wadaa almizan, ameinua akaweka mizani, kila kitu kwa wazni yake, kwa kila kitu kwa mpangilio, kwa hisabu daqiq. Hakuna sayari moja inakwenda ovyo ovyo au ikatoka nje ya njia yake, kila moja inapita kwa njia yake. Leo Mwenyezi Mungu subhanallah amempa akili binadamu ya kuweza kupanga mpangilio katika hewa. Madege leo unaweza kuhesabu kwa maelfu wala kwa malaki katika ulimwengu, ziko hewani angani. Hivi sasa hivi kama utaweza kwenda nje ya anga letu hili, nenda kilomita 30, 20, 40, 50, halafu piga utazame mandhari ya chini, anga la ardhi yetu mpaka futi 40,000, 45,000. Tazama madege yalikuwa juu yanaruka, na kila ndege kapewa altitude yake, umbali gani wa juu tembea, ili nini isije kagongana na ndege nyingi. Zinapangwa kwa mpangilio. Leo kama utafungua flight radar katika, kuna program katika simu zetu flight radar, ukifungua ukatizama ndege aliyopanda mwanao, aliyopanda ndugu yako, sasa hivi iko njiani, EY 681 imeruka sasa hivi, imetoka Dar es Salaam inakwenda zake Abu Dhabi na kwenda njiani. After one hour utaizame, utaiona ndege na mstari wake kutoka Dar es Salaam inaelekea Abu Dhabi, imeshakata saa au saa na nusu au masaa mawili. Sasa hivi kwa juu ya anga nini inawacha sehemu ya Kenya, coast ya Kenya, inaingia katika sehemu ya nini ya Somalia. Baada ya masaa mawili na nusu matatu, utaona inamaliza eneo la Afrika hiyo, inakata sehemu za Djibouti, inaingia katika Red Sea, halafu inaingia sehemu za Yemen. Baada ya masaa 4 utaona hiyo karibu ishaingia katika anga la Yemen, hapo ishaingia katika anga la Omani, hapo imeingia katika anga la Abu Dhabi. Baada ya masaa 5 dakika 10 hiyo ndege inatua. Kila sekunde wewe ukifungua katika nini yako utaiona, utajua iko wapi ndege juu na futi gani, altitude ngapi. Basi hiyo flight radar hiyo, kama utafungua sehemu za Europe, malaki maelfu kwa maelfu ya madege yanaruka na wakati wote, na kila mmoja katika height yake, urefu wake juu, hazigongani. Hii binadamu kapo akili aweze kupanga, kwa sababu ili isitokezee milipuko kila siku na ndege kugongana. Umesikia ndege rahisi kugongana, labda inafeli engine au sio? Lakini kugongana ndege si kwa sababu kila mmoja anapewa nini, njia yake ya kupita. Huyu binadamu, fama balu Allah subhanahu wa ta'ala, sayari zote hizo zinakwenda juu, kila mmoja anakwenda kwa njia yake. Leo binadamu hodari leo anaweza kufanya hesabu akatizama kwa mateleskopi yake, na tumesema siku za nyuma, hizi sayari, kuna baadhi ya sayari huonekana kwa jinsi njia yake ni orbit yake iko mbali na njia za Mwenyezi Mungu zote zinafanya katika sayari hizi za duara. Heli tumesema comet, aina ya heli hii, comet heli hii baada ya miaka 75 inaonekana katika, kwa sababu ile njia yake sehemu ya orbit yake iko moja karibu na dunia, sehemu ndogo, alafu inabakia huko mbali inazunguka, alafu inapita karibu na dunia tena miaka 75, jinsi ya ukubwa wa njia yake, na iko na ina mkia mudhannab wanaita hizi comet hizi, na ikipita siku mara ya mwisho kabla miaka 30 hivi au 20 na ngapi, wanasema itaonekana, lakini wakati dunia inapozunguka hii dunia yetu, wanaokuwa katika sehemu za Australia na New Zealand wanaweza kuiona hiyo inapita. Na wakenda maprofesa kubwa kubwa, watu wachunguzi wa kila aina, wakakaa sehemu za juu za majabali kule na zana zao siku mbili kabla, wakafunga funga mateleskopi yao. Mara hiyo inapita kitu kinawaka moto kana mwangaza na nyuma imefanya mkia, hiyo heli inapita. Tunaona katika TV live sisi, watu wanangojea baada ya sekunde ngapi itaonekana, baada kwanza dakika, mara hiyo inapita. Binadamu kapata akili ya kuweza kujua baada ya miaka 75 au 76 inapita kitu kama hiki na kuweza kufanya hesabu. Sababu Mwenyezi Mungu hikma yake, na hii moja katika dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu kila kitu anakipangia kwa mpangilio wa hikma kubwa, ilmu kubwa, uwezo mkubwa, fadhili kubwa, rehema kubwa. Subhanallah, sote tujue haya mambo. Mwenyezi Mungu tadbiri al-umur, Na haya yote pia malaika wanakalifishwa kufanya yote, hakikisha kwamba wote hivi sayari na nyota na hizi zote zifanye kazi yake na mwendo wake wa kila kitu. Subhanallah, subhanakallahumma wa bihamdik. Haya ikiwa ni mpangilio wa malaika, thumma yaruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfu sanatin mimma ta'udun, ikisha wanarudi kwake. Malaika wanatumwa kutoka juu, wanateremka chini, wanapanda. Kuna malaika kama tunasema yataaqab malaika, tataaqab malaikatu al-layl wan-nahar, wanakuja wa usiku wanataka kuondoka shifti, wanakuja malaika wengine, na wote kabla hawajaondoka wanasali na sisi alfajiri msikitini, kama inavyosema hadithi kwamba malaika wanakutana. Wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Wafasiri wengi wanasema kwamba Qur'an al-fajr ni salatu al-fajr, kana mashhuda tashhaduhu al-malaika, malaikatu al-layl wa malaikatu an-nahar, wote kabla hajabadilisha shift wanasali kwa pamoja. Na hii dalili, wallahu a'lam, ule utulivu unaoona katika salati subhi unaposali tofauti na sala nyingine, kathratu malaika, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, utaelezea vipi kana mashhuda? Wallahu a'lam. Itakuwa ni tashhadu almalaika, na Qur'an al-fajr imeitwa nini hii salat al-fajr kwamba ni Qur'an al-fajr kwa sababu nini? Kathrat qira'at al-Qur'an fiha fi hadhihi salah, kusoma kwa urefu Qur'ani katika sala hii. Dhalika alimul ghaib wa shahada al-aziz ar-rahim, mwenye nguvu, uwezo mkubwa, ar-rahim, mwingi wa rehema. Aya inayofuatia aya ya 7, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqah wa bada'a khalqa al-insani min tin. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqah wa bada'a khalqa al-insan min tin. Sehemu mbili aya hii. Sehemu ya mwanzo kuelezea alladhi, ambaye, nani ambaye? Yule aliyetajwa juu katika aya zilizopita, Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, alladhi istawa ala al-arsh, alladhi yudabbiru al-amra min as-samai wal ard, al-allam alghuyub, allam al-ghuyub, al-aziz ar-rahim alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Sifa zote za Allah unazozitoa katika hizi aya zilizopita, huyo ndio alladhi ambaye ifahamike. Kwa hivyo alladhi inakusudiwa hapa ahsana kulla shay'in. Neno ahsana ni hasanun, nzuri, sio ahsana ameboresha, amefanya kitu kizuri sana. Kila shay, kila kitu. Khalaqahu, ametengeneza vizuri. Ule shay'in khalaqahu, alivyoviumba, sio ambaye ametengeneza vizuri umbo la kila kitu. Tayeb, ametengeneza kila uzuri kila kitu. Na kusudia hapa ihsan al-itmam, kutimiza kile alichokiumba, wal-itqani, na kuifanya kiwe bora, hakiwezi kuwa bora zaidi kuliko hivyo kabisa, kwa sababu mbali ni Allah. Kila kitu kajalia kiwe kizuri, hasanan ghaira maib, hazina uyub zozote, hazina dosari, hazina upungufu. Hal tara min futur, anauliza katika Tabarak, unaona makosa yote, upungufu, uharibifu wote. Thumma rji'i albasara karrataini, rejesha uso wako, macho yako mara mbili tena tena na tena. Yani hapa waambiwi macho yako ya desturi, macho ya zana zako na ma equipment yote unayotumia kwa kuchunguza, ikiwa ma telescopes nini, scope zote zote, chunguza tena. Thumma rji'i albasara karrataini, fanya research yako tena, chunguza practically. Yanqalib ilayka basaru khasi'an hasir, anabadilisha mwenye, anarudi nyuma, anasema hakuna kosa, hakuna upungufu katika kuumbwa mbingu na ardhi na kila kitu kilichokuwepo.
Kila kiumbe Mwenyezi Mungu amekiumba ili binadamu dhaifu, mpumbavu, asijua kitu, elimu yake ndogo, si chochote, asiweze kutafuta kosa ndani yake. Mwenyezi Mungu hataki kukosolewa, lazima aoneshe uungu wake subhana. Na kwa hivyo ameunda kila kitu, ahsana kila shay'in khalaqa, alichokiumba. Subhanallah, subhanallah. Fatabarakallah ahsanul khaliqin. Watadharuna ahsana alkhaliqin, mnaabudu masanamu wasiokuwa na maana. Watadharuna, mnamwacha ahsana alkhaliqin, mbora wa kuumba Allah. Nani Allah? Suna Allah alladhi atqana kulla shay. Hayo yote yatatukueleza kitu kizuri, kasema hii ni huku ni kuumba kwa Mwenyezi Mungu, utengenezaji wa Mwenyezi Mungu, sanaa ya Mwenyezi Mungu, mwenye kuatqana, alifanya kila kitu kwa ukamilifu kabisa, atqana kulla shay. Kwa hivyo itqan hapa bimaana ahsana kulla shay'in khalaqahu. Na kabla kwenda sehemu ya pili, wabada khalqa al-insani, akaanza kuumba binadamu min tin. Kawa chua mwisho binadamu. Wabada baadaye baada akaanza khalqa al-insan, kumuumba binadamu tena katika min tin. Tutaina ina maelezo yake, tuweke pembeni kwanza, tukamate hii ya mwanzo kwanza, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Ya salam, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Na halafu unakuja unasoma aya, qala faman rabbukuma ya Musa, Mola wenu nani ya Musa? Anaulizwa. Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allahu akbar. Linganisha aya hizi mbili, kipande hichi cha aya na aya hii, jawabu la Musa, alladhi man rabbukuma, wewe Musa na Harun, hadi waambieni wewe Mola wenu huyo. Ikiwa mimi Firauni ndo Mola hapa, nyinyi mna Mola mwingine bado? Man rabbukuma Musa? Hala, Mola wangu nitakwambia ni nani? Alikuwa anataka jawabu kwa rabbuna alladhi, Mola wetu huyo ambaye a'ta kulla shay'in khalqahu, ameipa kila kitu maumbile yake, thumma hada, kisha kakiongoza kila kiumbe. Wewe binadamu maumbwa ili uende juu ardhi, hujapewa mbao ukaruka juu. Akataka sema nitafanya mbao zangu, nitaingia katika chombo niruke na ndege. Lakini mwenyewe ikitokezea kitu kidogo tu hajui kujitetea, ataanguka na kufa tu, au sivyo bwana? Kwa hivyo ameumba kila kitu, amekiongoza namna kutafuta riziki, namna kuweza kuishi katika maisha yake, mazingira yake, kila kitu Mwenyezi Mungu ameipa. Ata kula shay'in khalqahu thumma hada. Sabbih isma rabbikal a'la, msabbih, umtakase Mwenyezi Mungu al-a'la alladhi khalaqa, ameumba, fasawa, akatengeneza, walladhi qaddara, kaumba akakitengeneza uzuri, akakadiria, akahidi, akakiongoza. Alladhi qaddara fahada, sio bwana? Sabbih isma rabbika alladhi, sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a, akatoa katika miti. Nyie hamfikiri chote ila kula tu. Akhraja almar'a, alitoa yani majani ya wanyama kula na kila kitu, akapata kula mnyama na wewe pia ukapata kula majani na kila kitu. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika masala alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu, kuna watu wengi maulama wetu ambao wamebobea katika ilmu, wanatuchambulia Qur'an na vinginevyo wengi. Huyu Said Qutb kaandika fi Dhilal Qur'an, mwanzo alikuwa mulhid, asema kwa atheist alikuwa haamini Mungu, lakini katika maumbile ya Mwenyezi Mungu amemleta kwenye dini. Huyu Dr. Fadhil As-Samurai Mwiraqi huyu, ambayo mmoja katika watu waliobobea katika lugha Arabia na kuweza kuchambua maana, the hidden meanings of some words, maana iliyofichika katika maneno.
Kwani Mwenyezi Mungu amesema hapa hivi na kwa nini sehemu zile akasema nini? Na katunga vitabu vya ijaz al-lughawi, miujiza ya lugha, albalaghi katika Qur'an, balagha iliyokuwemo katika Qur'an si maana ya desturi, na tunastafidi sana kutoa kuvuta kuchukua maana kutokana kwa Dr. Fadhil Samurai, na alikuwa na vipindi vyake katika TV ya Sharjah zamani, kila Jumatatu watu wanauliza maswala, alafu anakuja anajibu vizuri mara pili, alafu anauliza maswala mengine. Ikawa kila Jumatatu kuna saa yake, saa 3 ya usiku, na kwa tukimsikiliza namna anavyochambua maana mingi sana tunastafidi kwake. Huyu bwana kwanza, huyu Dr. Fadhil Saleh Samurai kutoka Samurai, kutoka Iraki, huyu anasema yeye kisa chake kwanza alikuwa mulhid, atheist, haamini Mungu, hakuna mtu atakayeweza kunipa yaqini. Nani anaweza kunipa yaqini ya wujudi al-khaliq, kuwepo huyo muumbaji? Mnasema yupo muumbaji, hakuna Mungu, nadanganyana tu. Lakini kupata iqna kwa ili kujua kwa Mwenyezi Mungu yupo, lazima iwe nini katika nafsi yako kwa ikhlas naitafuta, sio kwa maskhara tu. Huyu mtu alikuwa na ikhlas katika kumtafuta Mungu, akaanza kusoma kila aina vitabu, kila aina vitabu kakaa anasoma. Katika kusoma soma kwake vitabu vingi, kitu muhimu kilichomvutia maudhui ya gharaib almakhluqat, mambo ya gharib, mambo ambayo si ya desturi ya viumbe. Alipokuja katika Mwenyezi Mungu, inna Allah la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama astahi Mwenyezi Mungu kupiga mfano hata ikiwa ba'udha, mbu, fama fawqaha, au kubwa kuliko hilo. Sheikh Salah fama fawqaha fi sighari, katika udogo, kwa sababu leo kila kitu kikiwa kikubwa unakiona uzuri wake, kimeundwa, kimevumbuliwa, kimetengenezwa na kuundwa kwa mara mwanzo na mascientist wakubwa wakubwa. Halafu baadaye makompyuta alikuwa hivi, leo chumba kizima kinajaa makompyuta. Leo kompyuta chip ndogo tu vijisimu hivi au vitu vidogo tu, kila kikiwa kidogo inaonyesha ni itqan na uhodari katika kuumba, katika kuunda, astaghfirullah, katika kuunda kitu baada ya kuwa kikubwa kinakuwa kidogo kidogo. Kwa hivyo kila kiwa kidogo, fama fawqa fi sighar, katika udogo. Kwa hivyo huyu Dr. Samurai kitu kilichomfanya arudi kwa Mola wake na Mwenyezi Mungu amemsaidia siku alipogundua mambo ya ajabu katika nani? Katika mbu. Subhanallah. Hata siku ile alipoona kweli akasema kweli subhanahu wa ta'ala yupo Mungu. Ile siku aloanza kurudi katika dini, ameita siku yake akasema hii yaumul iman. Siku ya nini? Siku ya iman. Anasema dalil inqata shukuk, imekata katika shaka zote kwamba hakuna Mungu kutokana na dalili hii. Anasema kila kitu kikaanza kubadilika siku ile. Khalas, mtazamo wake kwa kumjua Mungu yupo ulikuwa umebadilika, kila kitu, maisha yake yamebadilika, tabia zake zimebadilika, kila kitu. Akawa anaelekea mwelekeo wa kuchunguza mpaka akafikia katika ilmu aliyokuwa nayo na kuwapa faida ulimwengu wa Kiislamu wote. Anasema aina fulani za mbu, nao min albaudha, wakati wa kutakathar, kutoa mayai, anasema katika mwili wake mna tundutundu hutoa mada fulani, majimaji, ikitoka tu nje mada ile inakauka. Basi kutokana na mada hii hufanya nini? Zauraq, vijigarawa kama vingarawa ngarawa vidogo hivi, kwa mada ile ile ishakuwa ngumu, ikitoka maji yale yanakauka pale pale, halafu fanya kama ngarawa, mayai yake autumbukiza ndani, halafu yeye anakufa. Akishakufa yale mayai yanaangua, yanatoka yaraka, mfunza funza yale, sio lava. Akitoka Wanaendelea mpaka wao wanapofika ukubwa tena, na wao wanatoa maji, hufanya vigarao vile vile, mayai yao hutia ndani, wakafa. Taib, mama mtu amekufa kabla wao kwa yale mayai hayajapasuka na kutoka ndani. Wamejifunza kwa nani? Elimu hiyo wameipata wapi? Hapo akasema, hapo naamini kwamba kweli yuko Mwenyezi Mungu, yupo Mungu kutoka jambo hili. Na hizo tundu walijuaje wakitoka imada wafanye mfumo wa nini wa ngarawa wakati ya mayai, kwa sababu hii ni ghariza Mwenyezi Mungu ameumba maumbile kwamba kila mmoja anafanya. Akasema pia kwamba alikuwa kwa mtu mmoja alikusanya mayai 30, mwenziwe anasema katika mayai yale ya nani ya kuku akatia yai moja la ndege wa baharini wa majini kule, akatia ndani. Lilipopasuka mayai yale wakatoka vikuku mbio, wamekwenda katika ardhi kutafuta chakula. Yule huyo akatafuta njia yake kenda kwenye maji. Haya, kitu gani kilichomuonekana hichi kimoja na wote wamekwenda upande mmoja. Akasema hapa kweli yuko Muumbaji. Tutasimama hapa kwa leo inshallah, tuendelee kesho. Hadha wallahu a'lam.